Hassan Saidy, mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini. Awali ya yote naomba niwakaribishe sana kwenye hafla hii fupi ya kusaini mkataba wa ruzuku kati ya Wakala wa Nishati Vijijini pamoja na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Mkataba ambao Wakala wa Nishati utatoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda au mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala unaoitwa Rafiki katika mkoa wa Geita. Na napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa STAMICO kwa ajenda hii ambayo wameianzisha, ambayo inaenda kuchangia katika ajenda ya taifa ya kuhakikisha Watanzania tunahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuingia kwenye nishati salama zaidi. Mtambo huu utakuwa unatumia makaa ya mawe kwa ajili ya kuzalisha mkaa ulioboreshwa ambao unaweza ukatumika kwenye majiko yale yale au yaliyokuwa bora zaidi, ambao badala ya kutumia mkaa wa mawe au kuni, samahani, baada ya kutumia mkaa wa kawaida au kuni, sasa hivi tutakuwa tunatumia huu mkaa wa Rafiki ambao kama nilivyosema asili yake ni makaa ya mawe. Na wote tunafahamu sasa hivi kuna kampeni ya kitaifa ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio champion wetu kuhakikisha kwamba kama taifa tunahama kutoka kwenye nishati ile tuliyozoea ya kutumia kuni na mkaa, ambayo athari zake zimeshaelezewa. Kuna athari za kimazingira na athari za kiafya. Kama taifa tumekuwa tukipata changamoto na hasara kubwa sana, kwanza ya kupoteza misitu, lakini pia kupoteza maisha au kuathiri afya za watu wetu. Kwa hiyo sisi Wakala wa Nishati Vijijini tumeendelea kufanya miradi mbalimbali ya kusaidia taifa letu kuhama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuja nishati safi. Tumekuwa na program za kusaidia usambazaji wa mitungi ya gesi maeneo mbalimbali vijijini. Tumekuwa na program za kuwezesha upatikanaji wa majiko banifu. Tumekuwa na program kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza na Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba makambi na taasisi wanazoziongoza kwenye majeshi hayo zinahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kwenda kwenye nishati safi. Lakini pia tumekuwa na program za uhamasishaji wananchi ili kujua athari za nishati ambayo sio salama, faida za nishati safi kupikia, upatikanaji wake, ubora wake, gharama na kadhalika. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa mpya kama Wakala wa Nishati Vijijini wa kushirikiana na ndugu zetu wa STAMICO ambao wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana ya kutumia mkaa wa mawe ili pia uweze kutumika kwenye masuala ya kupikia. Wengi tunafahamu kiasili mkaa wa mawe ulikuwa unatumika viwandani, kuendeshea magari moshi, vitu kama hivyo. Ni maeneo machache sana watu walikuwa wanatumia mkaa wa mawe kwa ajili ya kupikia. Na ukiutumia mkaa wa mawe kama ulivyo kwenye kupikia, maanake una athari kubwa, kwa sababu bado unatoa gesi ambayo sio salama, lakini vile vile unaathiri vyombo vya kupikia. Sasa wenzetu wa STAMICO wamekuja na teknolojia ambayo inaboresha mkaa mawe sasa baada ya kutumika tu kwenye magari moshi na kwenye viwanda, sasa hivi pia unatumika kwenye kupikia, na kwa kufanya hivyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana athari zinazopatikana kwenye kukata misitu. Binafsi ninamshukuru kaka yangu Dr. Venance Mwasse, mkurugenzi wa STAMICO, kwa kuja na hili wazo na pia kwa kuona kwamba Wakala wa Nishati tunaweza tukashirikiana nao katika kuongeza kasi za upatikanaji wa makaa ya mawe nchini kwa ajili ya kupikia. Na mimi naomba nimwahidi hapa kwamba REA tuko tayari na tuna dhamira ya kuendelea kushirikiana nao ili kuendelea kupanua hizi huduma. Ninajua wenzetu wa STAMICO wamejipanga vya kutosha, pamoja tu na kuongeza uwezo wa kuzalisha, lakini pia watajipanga kuongeza nguvu za usambazaji. Tumeona wamekuja hapa mawakala wa STAMICO, nina matumaini yangu kwamba watakuwepo nchi nzima. Na mwisho, napenda kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwa kinara.
Pili, kwa kutupa miongozo, na tatu, kwa kutuwezesha. Wakala wa Nishati Vijijini ni wakala wa serikali na sisi tunapokea fedha kutoka serikalini kuweza kutimiza hii miradi. Kwa hiyo namshukuru sana, kama wakala wa nishati vijijini hatujakosa fedha za kutekeleza hii miradi ya nishati vijijini, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kupanua ili kuweza huduma zetu ili kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa kwenye dira ya mkakati wa nishati safi ya kupikia ya taifa kuhakikisha wananchi angalau 80% ya Watanzania wote wanaanza kutumia nishati safi ya kupikia ikifika mwaka 2034 inatimizwa.
Tukio hili ni mwendelezo wa utekelezaji wa ajenda ya kitaifa ya nishati safi, na wote mnafahamu mwenye ajenda hii ni Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye alishatawazwa kuwa kinara wa nishati safi Afrika na duniani. Nikushukuru ndugu yangu Hassan Saidy kwa muda wako na timu yako kwa kukubali ushirikiano huu, na kama ulivyosema, ushirikiano huu ni mwanzo wa mashirikiano wa sisi kama taasisi za umma katika kuibeba hii ajenda ya nishati safi ya kupikia. Leo tumesaini mkataba. Ni mkataba kama ilivyosemwa kwa ajili ya kusaidia au kutoa ruzuku kwa Shirika la Madini la Taifa STAMICO kuongeza kiwanda kingine ambacho kama ilivyosemwa hiki kiwanda kinaenda kuwekwa mkoa wa Geita, na naamini mashirikiano haya yataendelea kama ulivyoahidi ndugu yangu Hassan, na sisi hatutakuangusha kwa sababu wewe ni mdau mkubwa wa kubeba hii ajenda, lakini sisi pia ni wasaidizi wako. Kwa kuwa umetusaidia kwenye swala la uzalishaji, na sisi tutahakikisha kwamba hii ajenda tunaipeleka mbele hata kwenye chain nyingine kwa maana ya distribution. Sasa sisi kama STAMICO tumefikia wapi? Kama ilivyosemwa, tulifanya utafiti wa makaa yetu ya mawe ambayo tunayachimba wenyewe, rasilimali za nchi. Tunao mgodi mkubwa mnaufahamu ule wa Kiwira, una reserve ya takriban tani milioni 300. Hizo haziwezi kuisha mpaka miaka 100 na kitu, kwa maana ya ndo raw material kubwa inayotumika kwenye kuzalisha hii nishati safi ya kupikia Rafiki Briquette. Utafiti ulianza tangu 2018 na ukakamilika 2022 kwa kutumia wataalamu wa kisayansi na maprofesa. Taarifa ikaja kwamba sasa hii ni bidhaa safi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini hatukuishia hapo, tukaanza uzalishaji wa majaribio TIRDO, na wakaja TBS, taasisi yetu ya viwango, wakachunguza, wakachukua sampuli na wakajiridhisha mpaka wakatupa certificate kwamba tayari hii ni bidhaa salama kabisa. Ndio maana tukiita nishati safi tunajiamini kutokana na hizo tafiti na certification za kisayansi na za kitaalamu. Baada ya hapo tukaanza uzalishaji mkubwa. Sasa hivi tupo wapi? Tuna kiwanda kipo Kisarawe, tuna kiwanda kipo kule Kiwira, tuna kiwanda kinaanza mwezi ujao Dodoma, tuna kiwanda kinaanza mwezi ujao kule Tabora, na kuna hiki kingine ambacho kitakuja hivi karibuni ambacho nashukuru tumepata ruzuku kutoka REA, kitakuwa cha tano. Lakini kwenye budget ambayo tumeanza kutekeleza kuna kiwanda kingine tutakiweka kule Tanga. Jumla vitakuwa ni viwanda 6. Kwa tafiti za haraka haraka tulijiona kwamba Afrika sisi ni wa kwanza kuwa na uzalishaji mkubwa wa kiwango hiki, na kila kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa saa. Kwa hiyo mipango yetu ni kuendelea kusambaza hivi viwanda kwa mujibu wa mahitaji. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba hii bidhaa inawafikia Watanzania wengi zaidi popote walipo. Lakini ukija kwenye swala la usambazaji, mfumo wote wa usambazaji ni kupitia mawakala, na mpaka sasa hivi tuna mawakala 44 ambao tumeshawasajili. Mawakala wakuu, kuna taasisi ya Wanawake na Samia, leo wako hapa wanawakilishwa na Wanawake na Samia hapa Dar es Salaam, na tumewaanzisha mikoa yote.
Na katika kuwawezesha, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, tumewapa makontena 40 feet full branded, wayatumie kama store, wayatumie kama ofisi, lakini wayatumie kama duka pamoja na mzani wake. Na tunakoelekea, natoa taarifa hii kwa niaba yenu, mwambie wanawake wote na Samia Tanzania nzima, tutawaletea tena toyo. Kwenye kila kontena kunakuwa na toyo kwa ajili ya kuendelea kusambaza huo mkaa, hii nishati mitaani na kokote kule ambapo kuna mahitaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba hii nishati inawafikia Watanzania wengi kwa haraka zaidi, ili kuweza kuhakikisha kwamba ajenda ya Mheshimiwa Rais ya asilimia 80 ya Watanzania wawe wamehama kutoka nishati chafu kwenda nishati safi ifikapo 2034 inatimiwa na kuzidi. Na kupitia mashirikiano haya ambayo tumeshayaanza kwenye hii level ya uzalishaji, tunaamini pia hata kwenye level ya distribution tutaendelea kushirikiana. Lengo ni kuhakikisha kwamba ajenda hii haimwachi mtu. Tunajua nishati safi zipo nyingi, lakini pia hii ni nishati ambayo inaenda kumuondoa kirahisi Mtanzania wa kawaida kwenye matumizi ya mkaa wa miti na kuni. Na hicho kitu tumekuwa tunakisema kwa muda mrefu sana kwamba sawa, nishati zingine zipo, lakini kuna Mtanzania ambaye yeye kutokana na kipato chake kwa kweli swala la kuacha nishati iliyokuwa ameizoea ambayo ni miti au mkaa wa miti ni ngumu, lakini ukimpelekea kitu ambacho kina gharama nafuu, yeye inakuwa ni rahisi kuweza kuhama kuja kwenye hii nishati safi ya kupikia. Lakini pia tuna uhakika wa kitu kinachoitwa sustainability. Na Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, wakati mwingine kunakuwa na wasiwasi, je, nishati hii tutaendelea kuipata kwa muda gani? Niwatoe wasiwasi. Raw material inayotumika kuzalisha hii nishati ni makaa ya mawe, ambayo makaa ya mawe yanachimbwa na STAMICO kule Kiwira, na kuna reserve kama nilivyosema ya takriban tani milioni 300. Kwa rate ya kuyachimba utachimba miaka 100 zaidi. Kwa hiyo Watanzania wawe na uhakika kwamba nishati hii itaendelea kupatikana kwa kadri ambavyo itahitajika kwa muda wote, na itaendelea kuwa na unafuu wa bei kwa ajili ya kuwaletea tija, lakini pia kuwatoa kirahisi kwenye nishati chafu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kukushukuru mtendaji mkuu na wataalamu wako kwa nia yako njema ya kukubali au kuamua kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO kwenye kuendeleza hii ajenda ya kitaifa. Lakini pia nishukuru serikali kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na maono yake, lakini dhamira yake ya dhati ya kubeba hii ajenda, na sisi kama shirika la umma tupo tayari kuhakikisha kwamba hii ajenda inafikiwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa na kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanahama kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wote na kushukuru mtendaji mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rafiki Briquettes.